Wakati wachezaji wengine wa timu ya taifa wakiwa wameitwa kwenye timu zao za taifa, wale ambao wanacheza katika vilabu mbalimbali hapa nchini ikiwemo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu nyingine mbalimbali. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi wenyewe hala hawajali, wanaendelea na mazoezi kama kawaida, kuendelea kuhakikisha kwamba wanapambana kujiandaa na michezo kadhaa ambayo kama hakutokuwa na sitisho lolote la shirikisho la soka Tanzania yaani TFF, basi huenda tukashuhudia mapambano ambayo yamesalia yakiendelea, ikiwemo pamoja na mchezo wa Ruvu Shooting ambao ndio unaofuata kwa sasa kwenye ratiba ya michezo 10 ya Simba iliyosalia, ili kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kuimaliza ligi kuu Tanzania bara. Kwa siku za hivi karibuni kwamba ni kama imesitishwa hivi ama kwa muda kutokana na baadhi ya wachezaji wake kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo katika michezo ambayo ilikuwa inatakiwa kuendelea manake ilisitishwa kidogo. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa hakuna muda wa kupumzika kwa wachezaji wake, lazima waendelee kupambana kufanya mazoezi. Mechi za Simba zimeahirishwa kutokana na wachezaji wake kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachojiandaa na michuano ya CHAN, ikiwa ni pamoja na Jonas Gerard Mkude, John Raphael Bocco, Erasto Edward Nyoni, Hassan Dilunga HD, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Aishi Salum Manula. Hawa ni kwa baadhi ambao wameitwa katika timu zao za taifa, timu yao ya taifa hapa Tanzania ama timu yetu ya taifa hapa Tanzania. Lakini wako kina Luis Miquissone ambao wameitwa katika timu zao za taifa, Eldin Sharaf Shiboub naye pia ameweza kuitwa. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani kuna upungufu mkubwa baadhi ya wachezaji, lakini waliosalia wote wanaendelea na mazoezi kabambe katika kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuendelea kujiandaa pale wenzao watakapokuja, kwa sababu nao pia kwenye maandalizi waweze kuwa kwenye momentum moja ya maandalizi na mengine mbalimbali. Zimekuwa zipo taarifa mbalimbali kuhusiana na mapumziko ya wachezaji kufanya mazoezi, lakini kweli ni kwamba mazoezi yanaendelea kama kawaida. Hapa namnukuu Sven anasema hakuna muda wa kupumzika kwa wachezaji ambao wamebaki kwa lazima kwa sasa licha ya kwamba wengine wamejiunga na timu za taifa, ni lazima wafanye mazoezi ili kuwa bora zaidi. Simba inaongoza ligi ikiwa na alama 71. Mchezo wake unaofuata utakuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting ambao ni miongoni mwa michezo ambayo bado haijapangiwa tarehe na haifahamiki hasa itafanyika lini, lakini tayari ratiba iko na inafahamika kwamba ni nani anayefuata, nani anayefuata kuendana na mtiririko wa ratiba michezo 10 iliyosalia. Baada ya hapo ana kazi ya kushinda michezo takriban mitano ili kuweza kuhakikisha kwamba anautoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mapema. Licha ya hivyo ni kwamba michezo hiyo iliyosalia Simba anafahamu fika nini cha kufanya ili kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kutoa ubingwa mapema, licha ya kwamba ana michezo migumu katika mtiririko wake wa ratiba. Lakini yote kwa yote ni kwamba bado ameendelea kuonyesha juhudi za kiasi gani atakuwa kufanya mazoezi na baadhi ya wachezaji waliosalia nao, na mwalimu amefanya hivyo licha ya kwamba weekend ya Jumapili aliwapa mapumziko wachezaji wake, lakini Jumatatu ya jana, leo mwendelezo upo na mazoezi yataendelea kama kawaida, na ndiyo taarifa iliyotolewa. Baada haijatolewa taarifa labda ya kusitishwa kuendana na kisa cha kwanza cha corona kilichogundulika nchini Tanzania kwa Mtanzania mwenye miaka 46 ambaye amegundulika mkoani Arusha katika hospitali ya Mount Meru, ndivyo ambavyo wanadai, na baadaye amewekwa katika eneo maalum la mkoa lililotengwa kwa ajili ya wagonjwa hao. Lakini yote kwa yote ni kwamba katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa vizuri wachezaji, Sven mwenyewe amesema hakuna mapumziko na lazima waendelee kufanya mazoezi katika kuhakikisha kwamba wanajiweka vizuri ili pale ambako momentum ama ule uwezekano wa wachezaji kuingia kwenye peak uweze kukaa salama na vizuri, huku baadhi ya mambo pia yakiendelea kuwekwa bayana, ikiwa ni pamoja na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara umeendelea kuwa wa moto, kwa maana kwamba anayeongoza tofauti ya alama zake na anayemfuatia, lakini pia anayeshika nafasi ya tatu na ya nne tofauti ya alama zao, mambo yamekaa tofauti, kwa sababu ukiangalia Young Africans ana alama 51, anayemfuatia ni Namungo ana alama 50, kwa hiyo ni tofauti ya alama moja. Utaona ushindani wa kiasi kikubwa uliopo baina ya timu zote hizo, kwa maana kwamba ukiangalia Young Africans na Namungo, lakini Azam, Young Africans na Namungo, utaona tofauti wa alama zao sio mkubwa sana wa kutisha. Kwa hiyo utakuwa na jinsi na namna tofauti ya kuona namna gani pia ya kuweza kutengeneza hayo mazingira mazuri ya kuweka katika hali ya kuona wachezaji waliobakia na wenyewe wanafanya mazoezi katika kuhakikisha kwamba wanakuwa fit. Hii ni kwa mujibu wa mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye yeye ndio kocha mkuu anayekiongoza kikosi hicho katika mazoezi, lakini pia katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo lazima kuwemo na mwelekeo, lakini pia maamuzi ya kocha yeye binafsi ya kuona namna gani ya kuweza kuweka bayana na jinsi ya kutenganisha masuala mbalimbali ambayo yanaendelea na kile ambacho kinachukua nafasi. Madimba ambayo yataendelea kutulia kwa kipindi hichi. Sitisho hili hasa ni kwa ajili ya timu za taifa, lakini naamini kama kungekuwemo na wachezaji maanake lazima kungekuwa na ratiba mbalimbali ambazo zingeweza kuchukua nafasi, lakini kwa sababu kumekuwemo na sitisho hili ambalo limetolewa na linaendelea kutolewa, ni kwamba kumekuwa na sintofahamu kidogo ya kuhusiana na kipi kifanyike, lakini Simba wamechagua kuendelea na mazoezi wakati huu ambao maswala yanaendelea, wakiendelea kufunga funga hesabu yao ya kukaribia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa wana nafasi ya kuweza kutoa tena kwa mara ya tatu mfululizo, kama umetazama vizuri kuhusiana na takwimu, lakini hatua waliopo, kwa maana kwamba nini kinachochukua nafasi, nini ambacho kinaendelea kuona mwelekeo, lakini maandalizi mengine yakiwa yanafanyika. Baadhi ya timu na zenyewe pia naamini zinaendelea kufanya mazoezi licha ya kwamba ripoti zao hawajaziweka bayana kuhusiana na mengine ambayo yanachukua nafasi ulimwenguni kote, licha ya kwamba katika mataifa ya England huko Uingereza ni kwamba ligi yao imesitishwa mpaka pale Aprili 3 ambako itatangazwa kama hali itakuwa imetulia ili kuweza kurejesha utulivu huo na michezo kuweza kuendelea ama la. Lakini ni kwamba kwa Tanzania sisi hatujasitisha ligi yetu, lakini na inaelezwa kwamba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wametoa ripoti ya moja kwa moja, wao angali wanaendelea na mazoezi kujiandaa na michezo yao mbalimbali kwa wachezaji waliosalia na wale wachezaji pia waliosafiri kuelekea katika timu zao za taifa, na wenyewe pia wako kambini kuweza kuona namna gani ya mambo kukaa sawa, licha ya kwamba katika baadhi ya mataifa ndege haziruhusiwi kutoka wala kuingia kwa sababu ya kwenye mataifa ambayo yanadaiwa kuwa na waathirika hao wa virusi vya corona, ambalo imekuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi, mataifa pamoja na ulimwengu kwa jumla, kwa sababu bado sidhani kama kuna tiba ya moja kwa moja ambayo imekwisha gundulika na kuweza kuwekwa bayana kwa haraka na kuweza kufahamu fika nini ambacho kikifanyika unaweza ukatibu, lakini ziko njia za kujikinga, kwa sababu inatajwa njia kubwa ya kuweza kuambukiza ugonjwa huu ni pamoja na kwa njia ya hewa. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani tunatakiwa kujidhibiti na kuweza kuchukua tahadhari kadiri mambo yatakavyokuwa. Lakini ukiangalia namna ambavyo mambo yamekuwa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji pia wametajwa kuhusika kwenye idadi kubwa ya magoli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ligi ya Tanzania, na listi yao ipo tayari kuweza kuweka bayana kuhusiana na vinara mabao wa ligi kuu Tanzania hadi raundi hii ya sasa 29 na Machi, kuanzia Machi 16 hadi 17, 15 nyuma hapo. Meddie Kagere anaongoza akiwa na mabao, anatokea Simba akiwa na mabao 19, lakini asisti ama mabao aliyochangia ni mabao 6. Kwa hiyo ana wastani wa kuchangia kwenye zaidi ya mabao 25. Nafasi ya pili ni Relatus Lusajo kutokea Namungo Football Club na mabao 11, amechangia mabao 3. Lakini nafasi ya tatu ni Yusufu Mhilu kutokea Kagera Sukari ana mabao 11, amechangia mabao 3. Nafasi ya nne ni Paul Nonga kutokea Lipuli ana mabao 10, amechangia mabao 2. Nafasi ya tano ni Bigirimana Blaise wa Namungo ana mabao 9, amechangia mabao 5, assist 5 yani. Lakini nafasi ya sita ni Peter Mapunda kutoka Mbeya City amefunga mabao 9. Lakini pia nafasi ya saba ni Obrey Chola Chirwa kutoka Azam amefunga mabao 8. Darulesh Saliboko wa Lipuli amefunga mabao 8.
David Mulinga wa Young Africans amefunga mabao 8. Ayub Lianga wa Coastal Union amefunga mabao 7. Marcel Kaheza kutoka Police Tanzania amefunga mabao 7. Deogratias Kanda kutoka Simba amefunga mabao 7. Nafasi ya 13 ni Waziri Junior kutoka Mbao amefunga mabao 7. Nafasi ya 14 Sixtus Sabilo kutoka Police Tanzania amefunga mabao 6. Lakini pia Hassan Dilunga kutoka Simba amefunga mabao 6. Full Maganga kutoka Ruvu Shooting amefunga mabao 6. Ditra Munchimbi kutoka Young Africans kiunganisha na Police Tanzania amefunga mabao 6. Lakini Vitalis Mayanga kutoka Ndanda Football Club na KMC amefunga mabao 6. Lakini Rafael Aloba kutoka Mwadui amefunga mabao 6. Miraji Athumani kutoka Simba ambaye ni majeruhi mpaka sasa amefunga mabao 6. Sadat Muhammad kutoka Ruvu Shooting amefunga mabao 6. Kevin Kongwe Sabato kutoka Kagera Sukari amefunga mabao 6. Nafasi ya 24 ni Adamu Adamu kutoka JKT Tanzania amefunga mabao 6. Lakini nafasi 26 ni Samson Mbangula kutoka Tanzania Prison amefunga mabao 6. Utaona ni kwa kiasi gani wachezaji hao ambavyo wameweza kusaidia ama kuzisaidia timu zao kwenye idadi kubwa hiyo mabao, tukiishia kwenye idadi ya ambao wamefunga mabao 6. Lakini wachezaji ambao ni vinara wa pasi za magoli, yani assist za magoli mara baada ya round hii ni kwamba wa kwanza ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka kutoka Simba ametoa assist 8 za mabao. Anayefuatia ni Nico Wakiro wa Dada kutoka Azam ametoa assist 7. Nafasi ya tatu ni Meddie Kagere kutoka Simba ametoa assist 6 za mabao. Nafasi ya nne Lucas Kikoti kutoka Namungo ametoa assist 6. Vile vile David Kameta kutoka Lipuli ametoa assist 6. Martin Luseke kutoka Lens ametoa assist 6. Sharaf Eldin Shaiboub kutoka Simba ametoa assist 6. Lakini pia ukimzungumzia mchezaji Bigirimana Blaise kutoka Namungo ametoa assist 5. Ayub Lianga kutoka Coastal Union ametoa assist 5. Francis Kahata ametoa assist 5 kutoka Simba. Shomari Kapombe kutoka Simba ametoa assist 5. Kigi Makasi kutoka Ndanda Football Club ametoa assist 4. Najim Najim kutoka JKT Tanzania ametoa assist 4. Omar Nasoro kutoka Mwadui ametoa assist 4. Cleophas Mkandala kutoka Tanzania Prison ametoa assist 4. Juma Abdul Mnyamani kutoka Young Africans akiwa ndo mchezaji pekee aliingia kwenye listi hii ya wachezaji 17 na assist 4. David Luhende kutoka Kagera Sukari vile vile ana assist 4. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani hadi sasa ikiwa ni raundi ya 29 kuna wachezaji 17 hao wenye pasi nyingi zaidi za magoli, assist kuanzia 4, wakiongozwa na kiungo Clatous Chota Chama wa Simba akifuatiwa na Nico Wadada wa Azam. Top assist Tanzania katika ligi yetu ya Tanzania, na umeweza kuwasikia taarifa hizo. Ndizo ambazo tumekuletea moja kwa moja. Ungane nasi kesho na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Endelea kuwa nasi katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zina kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.